Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin as-sadiqul amin. Laysa lana alhuda illa bihadha nabiyuna addu kalami almar'i tuli mahyahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu idha ma da rabba samawati maulahu aya tayyiba alasma'u ya man huwa Allahu wa man la yusammu ismun illa huwa hani'an lidhi qadimun ala dunya. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika kumwelezea shetani na matatizo yake au shetani na mitihani ambayo anayompa mwanadamu. Tumeona kwamba shetani ni kiumbe cha aina gani, na tukaona baadhi ya dalili zile ambazo huwa anazo mwanzo kabisa mtu ambaye amesulubiwa na shetani. Lakini tuangalie vile vile kwamba shetani anapoingia katika mwili wa mtu huwa ana jambo gani? Jambo kubwa tukaona kwamba hana kheri isipokuwa ni shari. Kwa hiyo kuingia kwake katika mwili, madakhili yake kuingia katika mwili, amekuja na kheri, hajaja na kheri, amekuja na shari. Na shari zile huzifanya katika mwili wa yule binadamu, na akamshughulisha, akamtesa, akamfanyia yale ambayo amekusudia kumfanyia. Kwa tutakuja kuangalia leo baadhi ya yale mambo ambayo shetani hukufanyia katika maisha. Unajua kuna mtu pengine anaishi Ulaya, labda anaishi Tanzania, anaishi wapi, lakini ana dalili tu. Lakini je, hebu tizama katika dalili hizi ambazo nazitaja mimi, ipi ambayo unayo? Na kama unayo katika dalili hizi, basi insha Allah, jambo la kwanza, haraka kabisa jipatie tiba au jipatie kinga au jipatie dawa au jipatie kisomo, ili mradi kwamba usije ukawa miongoni mwa waliopata mitihani katika yale ambayo nitakayoyaeleza hapa katika mada yangu hii. Kwa maana hiyo, ukiweza kuja hapa Vikindu Magogo Matatu, sisi tupo, tutakufanyia visomo, tutakufanyia dua. Lakini ikiwa upo katika miji mbalimbali katika dunia, basi inshallah na wewe unaweza kututafuta katika namba yetu ya WhatsApp tukakusaidia kumtoa jini. Jini anatolea, anatoka hata kama yuko mbali anatoka. Kuna njia tunaweza kuzifanya tukamtoa jini yule. Na tukumbuke majini si kama alaba anakuwa labda amependa. Kuna wengine wa kutumwa, kuna wengine wa kuletwa, kuna wengine wanajifanya wajadi. Sawa, maana tuseme wanajifanya, maana hakuna jadi, hamna jadi katika Uislamu. Sisi tuna mila moja, mila abina Ibrahim. Mila yetu sisi ni ya babu yetu Nabii Ibrahim. Hakuwa Myahudi wala Mnaswara, sawa, alikuwa ni Muislamu mwema kabisa. Ma kana Ibrahim Yahudiya wala walakin kana musliman, alikuwa ni Muislamu safi kabisa. Kwa hiyo mtu anaposema mimi nina jadi au nina mashetani ya jadi, huwa hatumuelewi, kwa sababu hakuna jadi, hakuna mila katika Uislamu. Mila zetu sisi zinafahamika. Hawa na mila ya Kimasai, hawa na mila sijui ya Kiruguru, hawa na mila wanajua wenyewe katika mila zao. Kwa hiyo mtu anapopata dalili hizi ajue kwamba tayari amesulubiwa na majini, aidha majini wale wa kutumwa au wa kuletwa. Muratibu al-i'wani, tuangalie dalili ya kwanza. Ash-shaytani, hawa mashetani, sawa, yata'atta al-insani wa yatba'ahu, kazi yao kwamba huwa wanamfata wao binadamu. Yani wewe kumfata jini ni kazi, kwa sababu kwanza umuoni, labda uwe mchawi, maanake mchawi kumfata jini yeye ni kawaida. Sasa mchawi amemwasi Allah tayari, ashakuwa sawa sawa na yule shetani anayemfuata. Kwa hiyo binadamu kumfata jini au kwenda katika maeneo yake anayoishi jini akamuona akamchukua, labda awe mchawi. Lakini wewe binadamu kwa hali ya kawaida huwezi kumfata mchawi, lakini jini, shetani yataakaba al-insani wa yatba'ahu, shetani yeye ndo hukufata wewe. Ndo maana hafla utajikuta mwilini mwako kumebadilika katika mabadiliko ambayo si ya kawaida. Wala yabda'u an-niyati idha a'wa afsadahum, kwa sababu shetani hutia nia hasa kwamba aje aweze akakufisidi, sawa. Wa dhimmatu ila jarbatan khasirina, aweze kukutia alkhasirina, hasara za aina mbalimbali, kama alivyosema hasara za mali, hasara za watoto kwa usizae, hasara usiolewe, Hasara ufungwe, hasara duka lako lifilisike, zote ni hasara. Sawa eh? Waqad jamaa Ibn Qayyim rahimahullah, na akasema Ibn Qayyim radha Mwenyezi Mungu sikia juu yake, murattibu i'wai shaitani lilinsani faqala almurattibu alawla, jambo la kwanza ambalo mtu anafatwa na shetani au mitihani ya kufatwa na mashetani, jambo la kwanza alkufru washirku wa muadharati llahi wa rasuli, ni kule kumkufurisha, sawa eh? Kumkufurisha, sawa eh? Na kumtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio maana mtu akiwa ana jini wa kichawi huwa atataka aingie kwenye ngoma acheze. Ndio maana mtu akiwa ana jini subiani atataka jini yule apigiwe ngoma achezewe. Ndio maana mtu akiwa ana jini mahaba huwa hataki tena tendo la ndoa, huwa hataki kujamiana na mumewe, kwa sababu amemtoa katika ile imani, amemtia katika kufru wa shirku billahi wa muadharati rasuli wa ila Allah, yani kukhalifu zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa, jambo la kwanza la shetani ni kukukufurisha. Na ndio maana mtu ambaye ameingiwa na jini, wale kuna jini wanaitwa Maimuni al-Khawasi. Wale Maimuni al-Khawasi wanasababisha mtu apende kukufuru tu, yani yake unadhana anayekufuru, sawa, akiona Qur'ani na kufuru anatamani maana Qur'ani haichane, hataki kusikia sauti za Qur'ani kwa sababu tayari amemtia katika nini? Kufuru, sawa. Fa idha wadhufru bidhalika ibnu adam, lakini mwanadamu akiingiwa na haya matatizo atizame, wa asraha min taabin maahu, huwa anapata tabu sana naye. Yani shetani akikuingia utapata tabu sana na yeye, wewe umuone lakini yeye anakuona, sawa. Wa huwa awwalu ma yuridu min alabdi, kwa sababu jambo la kwanza analolitaka ni kukufuru kwako. Fala yadhalu hatta bihi yanala minhu, atakuvuta mpaka uingie katika ile ibada ambayo yeye anaitaja. Fa idha nala dhalika siddatin jundu wa asqahu, kwa hiyo akiona ushakolea katika ile ibada ya kukufuru, manake kuna watu wameingiwa na majini ya kichawi, yao washakolea kwenye uchawi, yani washakuwa wao tit for tat, wako tayari hata kuua, wako tayari hata kuchinja, wako tayari kumfanyia mtu lolote, yani washaingia katika uchawi. Kwa hiyo anasema jandatin wa aksahu, shetani yule anazidisha jeshi lake sasa kukuongezea jeshi, yani anakuongezea majeshi, anakutupia tupia wale majini wa wakorofi, na maana wewe unazungukwa kaskazini wakorofi, mashariki wakorofi, magharibi, kusini, kwa unakuwa wewe tayari ushatoka katika ile imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabalahu ala amthali wa ashqalahu fasara man du'a iblisi wa nawahu. Kwa hiyo anakuvuta yule ibilisi tayari kashakumiliki, kwa hiyo unafanya yale mambo bila mwenyewe kujijua. Wengine wanajua, wengine hawajifahamu. Maanake ukiingiwa na jini, wengine wanajitambua, wengine hawajielewi, lakini wengine wanaota mandoto yale ya kula vitu usiku, kufukuzwa na wanga, kufukuzwa na machui, manyoka. Wengine wanaona, wengine asubuhi wakiamka hawajui zile ndoto. Wa ajaba ilayhi min fusuqi wal maasi, sababu amekuingiza katika maasi. Lianna dhurubatika fi nafsi dini huwa dhuru mutaammada, kwa sababu kipigo cha jini katika maisha hatizami siku, saa wala dakika wala sehemu uliopo. Yani wewe haangalii jini kwamba labda wewe uko Marekani, kwa vile jini liko Afrika kwamba lisikupate wewe. Jini hana hivyo, jini hana visa, anakuja. Haangalii jini kwamba wewe labda uko Qatar, uko Dubai, hata likifanywa sehemu yoyote, likifanywa Kenya litakupata huko huko, litakufata. Dhururatin, haangalii hivyo. Babul kufri wa shirki, huu ni mlango wa kukufuru na kukufuru Allah na shirki kubwa. Wa iya alqabairu in fi anwa'iha, ni makosa makubwa. Almurattaba alsaghiru alladhi jamaa taqriban alaka faibi, na mara nyingi sana wale mashetani huwa ni kikundi ambacho kinakutana, yani shetani wakikupotosha wewe, wakikutia maradhi, wakitumwa, huwa baadaye wanakutana sehemu maalum, wanajadiliana mafanikio ambayo wao wameyapata baada wewe kudondoka na maisha, baada wewe kuharibikiwa na maisha, baada wewe kupata mitihani mbalimbali. Kwa hiyo vikao vyao vile vinakuwa wanazungumza sawa, wanajadiliana kwa wamefikia lengo gani na wamefikia vipi, sawa. Wa ishghalu bilmubahati alladhi yuthaba biha wala aqib, wapige kifungo gani chingine. Yani akikupiga shetani anakupiga kifungo. Kwa hiyo katika majadiliano wanajadiliana kifungo walichokupiga kimekupiga namna gani. Na hapa ndo watu wengi wanapata shida sana. Mtu anafungwa miaka 5 hapati ndoa, miaka 10 hana biashara, miaka 20 amekwenda London, amekwenda Ujerumani Mashariki, amekwenda Australia, amekwenda Canada, yuko Marekani, lakini bado hana mafanikio yoyote.
Lakini akiangalia mtu huyu mara anaota mandoto mabaya, mara anapata manuksi, mara mwili unamsisimka, mara nini, haangalii yeye, anatazama ule uzungu wake tu, hatizami kwamba haya ni madhila watu nawaona katika YouTube, labda nitafute suluhisho ambayo itanisaidia katika kuyaondoa haya. Basi yeye anakwenda katika kuwatafuta waganga wakaweza kumtolea majini. Subhanallah, jini hatolewi kwa uchawi, uchawi kwa uchawi hautoki. Kwa hiyo ishghala bi ishghalatin biha, anashughulika naye. Wa adhili mubahati mithli kathrati naumi, na hili linakuja kwa sababu usiku wake unakuwa ni mrefu wenye madhila makubwa. Yani mtu mwenye kuwa na matatizo ya kishetani usiku wake unakuwa ni mrefu, anauona tena wenye madhila, yani kuota mandoto, yani madhila makubwa. Wa taami, na kulishwa vyakula, yani mtu anapoona usiku anakula kula vyakula ambavyo si vya kawaida. Mara leo kaletewa ndizi, mara leo kaletewa nyama, mara leo kaletewa sahani, mara mwenyewe utamkuta yupo kwenye shughuli anakula, watu wamekusanyika mkusanyiko na yeye anakula pale wa sharab na chakula na kunywa. Mtu analetewa maji anywe, analetewa glasi anywe, analetewa mvinyo pombe anywe, sawa. Walibas, analetewa mavazi. Unaweza kwa usiku umelala unaletewa vazi la jekundu uvae, sawa, unaletewa vazi la jeusi uvae, unaletewa nguo zile tunaita zile nguo za kiganga, sawa, marubega yale madude yale ajabu unaletewa usiku uvae, sawa. Walabsi wa shahwata fima la yufidu, na yale mapenzi ambayo unayapata ndani ya usingizi wako. Fa in a'jaza al-abdu min hadhihi al-muraqaba, basi binadamu anapoona hali kama hii inamtokea katika uhai wake wa maisha, wakana hafidhan liwaqatihi, basi lazima hapo ndo wakati wa kujitafutia hifadhi. Yani ukiona hizo dalili zote, basi ujue kwamba ni dalili ambazo wewe unasulubiwa na majini, ujipatie nini? Hifadhi aina mbalimbali. Kwa hiyo hifadhi ziko nyingi sana ambazo nitakuja kustada. Fa idha raa fihi da'iyan wa muharrikan ila naw'i bitaa, basi pendelea sana kuomba dua, kufanya dua maalum, kufanya visomo maalum, ili mradi wale mashetani wasije kwa wakakuingia katika mambo ya amuru bil khairi, wakakuamrisha zile khairi zako wakazitoa ziingie shari. Na mara nyingi sana mtu ni khairi zinatoka zinaingia shari. Wayara anna hadha alkhairi, sababu shetani akiona ile khairi fayaqulu da'i min Allah, basi khairi yote inatakiwa ilindwe kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Wa hadha tawassal ila ma'rifatin bi nurillah, wanakutoa tulivyosema hiyo nuru ya Mwenyezi Mungu almurattibu sanad, ikiwa nuru ile itakaa katika mwaka mzima. Yani shetani anaweza kukutoa nuru mwaka mzima, isipokuwa Allah alete nuru yake. Sawa, shetani anaweza kukutoa upendo mwaka mzima. Shetani anaweza kumwingia mume wako akamsababisha asikufanye tendo la ndoa mwaka mzima. Shetani anaweza akamkamata mchumba wako asikuoe, akaahirisha harusi mwaka mzima au miaka kadhaa. Katika ile usallitu alayhi haznatan min al-insan, kazi yake ni kumpa huzuni binadamu. Shetani anapokuingia anakuletea huzuni, sawa, bi anwa'il adha, kwa namna ya maudhi ambayo anakuletea. Watafakuri, unakuwa ni mtu wa kutafakuri tu wewe, mtu wa kukaa na kujiinamia, mtu wa kukaa na kujipa mawazo, mtu ambaye uangalie maisha yako yakoje. Ukipata pesa wewe unaumwa na kwenda hospitali, huonekani maradhi, pesa unapoteza. Unawaita mashehe mbalimbali wakufanyia visomo lakini hupoi. Kumbe tafakuri ile ya mashetani limanna annasi, lakini pengine kuna watu wamemshikilia yule jini kwamba wewe ukifanya na wao wanafanya, yani wewe ukijaribu tiba na wao wanarudisha yule mdudu katika mwili wako. Na maana yule mgonjwa kama yuko kitandani, nyinyi mnamfanyia dua huku, kuna watu wanamrudisha yule mdudu. Hapa lazima tuangalie minal aqrab, kwa karibu, kwamba tutizame jini yule amefika kwa namna gani, na hii ni elimu sasa. Je, ametumwa au hajatumwa? Na kama ametumwa kwa namna gani? Kama mtuma nani? Na maana hii ni elimu ambayo nitakuwa sina maana ya kuelezea. Wal ab'adh wal asdiqai wal a'dai, sawa. Pengine kuna maadui marafiki zako wa karibu, au kuna maadui wa mbali ambao tayari wao washeka nafsi kwamba wewe kuletea jini yule. Falaisa lahu muj'an illa Allah, haya yote yatajificha isipokuwa Allah atajua. Ina maana wewe unapofanya tiba ya kumtoa jini kokote ulipo, kwamba lazima unamtegemea Allah na Allah anaweza akamtoa. Wa hadha shabun hasbat lahu min muhafatat taqul, lakini jambo kubwa akasema shehe kwamba kuna dua ambayo unaweza ukasoma kumtoa jini ambaye yupo ndani ya mwili. Kwa hiyo hizo ni dalili, lakini tunaendelea kutaja dalili hizi, ila maana mtu lazima azijue aweze kujua jinsi gani ya kuweza kujitoa katika mtu ambaye amepata jini huyo. Lau anna al-insana marisa amala al-muayyina 50 mathal asbafi muhakimati mudakhalat wa tarku khufya'u, lau binadamu angelikuwa anamuona Shetani anapomwingia ndani ya mwili kumletea madhara, madhara makubwa. Fahadha iblisi alayhi la'natun, basi huyu ibilisi ma yuqattu tarfu min hadha al-amali illa idlal al-khalqi, basi asingepata hata nafasi ya kuweza kumwingia mtu, kwa sababu mtu binadamu angejua kwamba kiumbe kile pale ni dangerous, sawa eh? Kisiniingie kwenye maisha kikaniletea madhara. Kwa hiyo anajua kwamba hapa siwezi kuingiwa na huyu shetani, wayuhsinuhu, atajisafisha mwili wake. Lakini wewe sasa hivi jini huwezi kumuona, kwa hiyo unayoyapata yaliyokuingia katika mwili wako, katika maisha yako, huwezi kuyajua mpaka upate mtu ambaye atakuwa anajua haya mambo ili akuombee, ili mradi yule shetani asiweze kukuingia katika maisha yako ya kawaida ambayo unayo. Unaishi Ulaya, unaishi Arabuni, unaishi nchi za Asia. Kwa hiyo una jini, jini yule atamuona nani katika mashine gani ya kizungu au ya PhD au ya master, kiwango gani ataonekana jini yule kwamba huyu ni Subiani, huyu ni Makata. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo atajua ubaya ule umetoka wa aina gani. Wala yusallim min sahara, ikiwa jini yule ametumwa na wa uchawi au ametumwa na watu, na mfaal ashiyai, ana vitu labda amepewa akuingize, yuhmilu lahu yadhuru, ili aweze kukudhuru, kukufanyia mitihani mbalimbali. Kwa hiyo waman maqa'adahu annahu yas'uru al-aqli, lakini mtu vile vile dalili nyingine kwamba anaweza akili yake ikaharibiwa kwa sababu ya yule jini, kwa sababu majini wa kichawi huharibu akili. Man yas'aru bil aqli daiman hatta yaqidu wala sallama lahu illa bisahar, akajalia yule jini akaharibu akili yako, maisha yako, mpaka itoke idhni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima lahu laqli yadhuruhu, kwa sababu akili yako wanakuwa washaidhuru, hata yukhilu ilayhi annahu man af'al ashyai, kwa sababu kuna kitu unajua mcha jini huingiza kama unavyoona makompyuta yanakuwa na password, yanakuwa na vifaa, ukiingiza labda unaweza kupata data. Kwa hiyo na shetani hutumwa ndani ya mwili wako akaingize database ya kishetani, yani anaingiza, kuna chale anachoma au anachoma kitu kwenye mwili au anaweka kitu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kile ndo kinampa habari yule mchawi ambaye anamtuma yule jini. Wa aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na majini, hizi ni moja katika dalili ambazo mtu anapoziona ajue kwamba tayari amesulubiwa na matatizo ya kijini. Dalili zipo nyingi ambazo itakuwa sina muda kuzielezea kwamba ana tatizo la kishetani. Kwa hiyo lazima amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala haya ya dua au tiba au kuna visomo maalum au aweze kujua. Unaweza ukauliza, shekhe, mimi kuna dalili kadhaa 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 ninazo. Je, dalili hizi zikoje? Na maana utaambiwa dalili hizo ni kadhaa kadhaa kadhaa. Ikiwa ni uchawi, jini huyo katumwa kwa uchawi. Ikiwa kaletwa kwa sihiri, kwa utakupa za dua za aina mbalimbali na kuelekeza katika mambo gani uyafanye, na kwa namba yetu napita ya simu hiyo utapata kujua mengi kabisa ili uweze kujitibu. Mtu asijiachie. Mtu usikubali kujiwacha ukasema ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni jambo gumu na litakuletea ugumu katika kazi, katika maisha, katika mitihani ambayo unayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh Salum Damba, tunapatikana sisi Tanzania, Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea mji wote wa Dar es Salaam, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari ya Kisemvule, shuka Magogo Matatu. Kishuka Magogo Matatu utauliza kwa Sheikh Salum Damba wapi kwenye kituo chake cha dua, utafika hapo, tutakufanyia dua. Ofisi tunafungua kuanzia asubuhi mpaka saa 10 biidhnillahi tabaraka taala, na kila Jumapili tunasoma dua kubwa ya watu ambao wanasulubiwa na matatizo aina mbalimbali. Unaweza kufika kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba